Polisi. Aisee, hii ni issue nzito sana. Umetoka kufiwa na wazazi wako muda sio mrefu, tena tukio kama hilo unataka kujirudia. Naomba tu basi uende kituoni au fanye hivi, njoo nipitie barabarani hapo twende nikusindikize. Pole sana. Aisee, pole sana. Wewe fanya hivyo sasa, unipitie hapa twende. Haya.
Oya, muda wa kula umefika ni.
Nasikia ubao hapa. Oya mwamba vipi Jeneli?
Hebu kanyaga hiyo breki mwanangu. Imekaza? Ah, fresh. Oya Sheko. Oya, hebu ongea na tani.
Ah. Mwamba tani. Bana barida mwanangu nakuaje? Bana fresh niambie. Bana fresh mwanangu wapi hiyo? Bana tuko Tafiko hapa Unyamwezini. Tuko wote hapa, kuna gari moja ya mnene mmoja tunamalizia hapa. Nadhani muda wote tunaweza tukawa round. Niambie. Ah, kwenye ile baa. Basi poa mwanangu, tutakucheki. Ngoja kuna kazi moja tu tunamalizia hapa. Ah, poa poa mwanangu fresh. Ah. Oya. Jeneli.
Oya.
Sasa jamaa amesema tuonane Somanda pale hoteli pale.
Somanda. Ah, basi fresh.
Au sio?
Poa.
Haina noma. Ah, na mnene mwenyewe kafika huyo hapa man.
Mambo vipi?
Fresh niambie.
Shwari.
Uko poa?
Poa kabisa.
Fresh.
Vipi, mmeshamaliza kazi yangu?
Nadhani sio yaani muda wote tu kama unaweza ukachukua. Haina noma. Mpe tu hapo tu. Basi fresh.
Afande, mimi sijafahamu. Baada ya tukio lile la lilotokea kipindi kile na babangu kufariki na mamangu na mdogo wangu, hakuna kitu kingine ambacho nimewahi kukiona mazingira ya nyumbani au tatizo lolote. Lakini jana saa 12:30 ilikuwa inaelekea saa 1 pale nikiwa nyumbani, Nafanya shughuli zangu pale, lakini ghafla nikaona mtu ambaye amevaa ninja, yani kajifunika mavazi yake, uso wake ulikuwa hauonekani, kasimama mbele ya nyumba yetu pale. Nikamuuliza, we nani? Alikuwa haongei, ila akatoa tu ishara ya kufanya hivi kama kwamba anataka kuua.
Nataka kuua.
Hakunipa nafasi ya kukimbia. Ndipo ghafla alipokuja kasi akaanza kunishambulia. Basi nilijitetea, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ikabidi yeye mwenyewe muda ulipofika akaondoka. Lakini ishara aliyoiacha ilionekana atarudi.
La, fanya.
Naam.
Fanya na hapana.
Afande Ana yuko nje hapo kikazi.
Ah. Sasa umeumia, kuna sehemu yote uliumia?
Ndio aliniachia maumivu kwenye mbavu kidogo na mkono, lakini sasa hivi najisikia vizuri.
Kwa ni kuandikia painkiller au haihitaji.
Hapana, tatumia tu dawa.
Ah. Basi haina shida. Basi tuendelea kufuatilia, tuangalie nini cha kufanya.
Ndio.
Ila hili hapa ni adhabu yako kwa leo. Na wewe?
Mimi ni mtu wangu wa karibu huyo, ndo
Ah, karibuni. Kwa umesema Fandano umeenda kwenye
Yuko hapo nje kwa shughuli ya kikazi.
Haya, afande, tunashukuru.
Aya, karibu.
Karibuni tena.
afande, naelekea kijana na matatizo.
Ni kweli.
Afande, naelekea huyu kijana na matatizo.
Ni kweli.
Maana kwenye hiyo kesi ya mauaji alisema hajui chochote. Lakini cha ajabu sasa anaweza kusema watu wasiojulikana wamevaa kininja.
Ndio.
Kuna tatizo. Kuna kitu unachokijua lakini unakificha.
Ni kweli.
Cheki sioni. Nikatinga pale moja kwa moja, ila bahati nzuri kama kawaida yangu nimejifunika su.
Usione mwanangu, unajua tu mapenzi. Kuna wanayajua zaidi yako. Sasa usipendi kuachanisha ndoa za watu.